Amjambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya popote pale ambapo unaendelea kutegea sikio na kufuatilia matangazo yetu. Ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2025, na nikujue tu kwamba tunakutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ikiwa ndo mara kwanza unasikiliza unatizama habari zetu kupitia mtandao, basi nakuomba fanya kitu kimoja mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama umeshafanya hivyo basi acha niendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Na katika taarifa zetu za mchana wa leo tutakuwa na uchambuzi wa kina kuhusu hali na habari ambazo zinaendelea kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii, huku zikisema kuwa Rais wa Rwanda Paul Kagame amefariki dunia. Watu wengi wamebaki wanajiuliza ukweli uko wapi? Na basi katika taarifa zetu za asubuhi za mchana wa leo utapata kujua mambo mengi na habari za kina kuhusu taarifa hizo. Je, habari ni za ukweli, habari ni za uongo? Basi nakukaribisha sana kufata uchunguzi wa kina, kwa sababu kuna video nyingi ambazo sasa hivi zinaendelea kusagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku zikieleza kuwa wazi wazi kama amefariki dunia. Watu wengi hawajui ukweli halisi, ukweli uko wapi? Je, ni kweli hawajafariki? Basi nakukaribisha kufuata Kivu News Info ili upate kujua habari kamili. Na kabla hatujaanza na uchambuzi wetu wa kina, na kuachia kutizama na kusikiliza video hii kwa makini, alafu nitakuja kukujuza ukweli halisi wa video hii imefanyika lini na ambaye amezungumza ni nani na imekuwa vipi.
Est sans président. Le siège présidentiel est vacant, personne ne veut en parler. Et je vais vous dire pourquoi.
Oui, mais ça, je peux faire rapidement une parenthèse. Tout le monde sait qu'il est malade et qu'il est allé se soigner à l'étranger. Donc ça, ce n'est un secret de Polichinelle.
C'est pas su. Je ne sais pas comment vous l'avez su, mais le gouvernement rwandais, ou ce qui reste du gouvernement rwandais, veut faire croire à tout le monde qu'il n'y a aucun problème. Moi, je vais vous raconter pourquoi je vous dis actuellement que le président Kagame n'est plus.
N'est plus.
N'est plus.
Vous affirmez.
J'affirme et je réaffirme qu'il n'est plus. Il n'a qu'à ressusciter pour venir nous contredire ici, ce qu'on avait demandé d'ailleurs dès le début.
Monsieur l'abbé, avant que vous n'entrez dans les détails, vous êtes un homme de Dieu, vous le savez.
Ouais.
Et vous êtes l'un des principaux opposants et sans doute l'un des mieux placés pour l'avenir à occuper les fonctions suprêmes au Rwanda. Donc en avançant ces propos, vous jouez totalement votre crédibilité.
Je sais, je sais, Je suis conscient de ça.
Vous êtes au fait. Et y compris peut-être des poursuites de la part des autorités rwandaises.
Je suis tout à fait prêt.
Padre wa zamani wa Kanisa Katoliki Thomas Nahimana anaendelea kuwa mmoja wa wapinzani wakuu wa siasa za Rais wa Rwanda Paul Kagame, akiongoza harakati zake za kisiasa kutoka nchini Ufaransa alikokimbilia. Tangu alipojaribu kurejea nchini Rwanda bila mafanikio mwaka 2017, Nahimana ameimarisha jukwaa lake la kisiasa la upinzani, akianzisha kile kinachoitwa Serikali ya Watu wa Rwanda wakiwa Uhamishoni, GREX, na kutangaza azma yake ya kuwania urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2024. Akiwa kiongozi wa chama cha Ishema na vuguvugu la Kizazi Kipya, Nahimana anatumia majukwaa ya kidijitali, hasa mtandao wa YouTube, ujumbe wake wa kisiasa na kukosoa utawala wa sasa nchini Rwanda. Maudhui yake mara nyingi hulenga kile anachokitaja kuwa ni ukosefu wa demokrasia na haki za binadamu nchini humo. Msimamo wake mkali dhidi ya serikali ya Kigali umesababisha aendelee kukabiliwa na tuhuma nzito, ikiwemo ile ya kukana mauaji ya kimbari, kosa ambalo lina adhabu kali nchini Rwanda. Hata hivyo, serikali ya Rwanda haijawahi kumfungulia mashtaka rasmi kuhusiana na tuhuma hizo. Uhusiano wake na serikali bado ni wa uhasama, hali iliyodhihirika wazi alipozuiwa kuingia nchini mwaka 2016 na 2017, akituhumiwa kuwa na matatizo katika hati zake za kusafiria. Tangu matukio hayo, hakuna taarifa za umma zinazoonyesha jaribio lingine la Nahimana kurejea Rwanda. Uongozi wa chama cha Ishema na hali yake ya sasa. Ingawa Nahimana ndiye mwanzilishi na anayetambulika kama kiongozi mkuu wa chama cha Ishema, kumekuwa na taarifa zinazokinzana kuhusu uongozi wa sasa wa chama hicho. Ripoti za mwaka 2018 zilionyesha kuwa Nadine Claire Kasinge alichaguliwa kuwa kiongozi mpya wa chama. Hata hivyo, vyanzo vingi vya habari na hata tovuti rasmi ya GREX bado vinamtaja Nahimana kama nguzo kuu na kiongozi wa vuguvugu hilo la upinzani. Hali hii inaashiria uwezekano wa kuwepo kwa miundo tofauti ya uongozi ndani ya harakati zake za kisiasa.
Uhusiano na Kanisa Katoliki. Msimamo wa Kanisa Katoliki nchini Rwanda wa kujitenga na Nahimana, uliotangazwa rasmi mwaka 2011, unaonekana kutobadilika. Kanisa lilimtuhumu kwa kuchochea migawanyiko na kueneza itikadi ya mauaji ya kimbari. Hakuna taarifa za hivi karibuni kutoka kwa uongozi wa Kanisa Katoliki nchini Rwanda zinazoonyesha mabadiliko ya msimamo huo. Askofu wa jimbo lake la zamani la Cyangugu alizikanusha tuhuma za ubadhirifu wa fedha zilizoelekezwa kwake na vyombo vya habari vinavyofungamana na serikali, akizitaja kuwa ni kampeni ya kumchafua jina. Akiwa raia wa Rwanda na Ufaransa, Thomas Nahimana anaendelea na shughuli zake za kitaaluma na upatanishi nchini Ufaransa, huku akiendeleza ajenda yake ya kisiasa kwa matumaini ya kuleta mabadiliko ya kidemokrasia nchini Rwanda kupitia njia zisizo za vurugu, licha ya changamoto za kuwa kiongozi wa upinzani uhamishoni.
C'est à présent une fausse rumeur sur la mort du président rwandais Paul Kagame qui a provoqué des scènes de liesse dans plusieurs villes.
Oui, et vous pouvez lire un article qui a été publié tout à l'heure sur le site des Observateurs de France 24, où on nous parle de ces scènes de liesse. Je vais vous montrer aussi quelques photos qui ont circulé sur les réseaux sociaux aujourd'hui. Vous voyez des centaines de personnes dans les rues de Goma. Regardez cette image, encore une autre. Même cette image assez cocasse d'un camion de la MONUSCO qui a été pris par la foule et le chauffeur a été forcé à faire le tour de la ville pour célébrer cette fausse rumeur. Le président Kagame a dû lui-même démentir cette rumeur, ou la présidence rwandaise a démenti. Alors, d'où est-ce que c'est parti tout ça? Eh bien, c'est assez difficile. Une page internet a circulé en version papier. On peut la voir ici.
Vous avez retrouvé l'origine.
Ça a circulé de main en main dans les rues de Goma aujourd'hui. Et regardez, alors on a du mal à lire, on la voit ici sur une autre vidéo, on voit cette photo vague de Paul Kagame, et regardez, je vous ai retrouvé le site internet Nécropédia, qui est un site tout simplement de nécrologie de gens encore vivants. La nécrologie de Paul Kagame a été l'article le plus consulté aujourd'hui sur ce site Nécropédia, comme quoi il faut toujours faire très attention à ce qui circule sur Internet.
Et à la source, hein, évidemment.
Et voilà.
On va
Rwanda linakabiliwa na kipindi cha sintofahamu ya kisiasa baada ya Waziri Mkuu Edouard Ngirente kukabidhiwa rasmi jukumu la kukaimu urais kuchukua nafasi ya Rais Paul Kagame ambaye afya yake inazua wasiwasi mkubwa. Mpito huu usioelezewa rasmi umesababisha uvumi mkubwa na kuibua maswali kuhusu utulivu wa uongozi nchini. Ishara ya kwanza ya mabadiliko haya ilionekana Jumatatu, Juni 16, wakati Waziri Mkuu Ngirente aliongoza hafla ya kupandisha vyeo maafisa 108 wa jeshi la Rwanda katika chuo cha ulinzi cha Nakinyama. Hafla hiyo awali ilipangwa kuongozwa na Rais Kagame mwenyewe na iliahirishwa kutoka Juni 11 hadi Juni 16. Kuwepo kwa Ngirente katika hafla hiyo muhimu ya kijeshi kumeashiria mabadiliko makubwa katika utawala. Hadi sasa, serikali ya Rwanda haijatoa taarifa rasmi kueleza sababu za kukabidhiwa kwa madaraka hayo. Hata hivyo, vyanzo vya kuaminika vya ndani na nje ya nchi vinaripoti kuwa Rais Kagame yuko katika hali mbaya kiafya, huku baadhi ya taarifa zikidai kuwa huenda amelazwa nje ya nchi mbali na macho ya umma na vyombo vya habari. Jijini Kigali, ukimya wa serikali unapingana na mjadala mkali miongoni mwa wachambuzi wa siasa na washauri. Uwezekano wa ukosefu wa uongozi umesababisha maswali muhimu kuhusu utulivu wa serikali na mustakabali wa nchi ambayo imetawaliwa na Rais Kagame kwa zaidi ya miongo miwili kwa mkono wa chuma. Huku Waziri Mkuu Ngirente akichukua majukumu ya urais kwa muda, Rwanda inaingia katika kipindi cha kutokuwa na uhakika. Jumuiya ya ndani na kimataifa inasubiri mawasiliano ya wazi kutoka kwa serikali au rais mwenyewe katika saa au siku zijazo ili kueleza hali halisi na kuondoa sintofahamu iliyopo.
Nadhani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info utakuwa umesikiliza mambo mengi na huenda itakuwa imekutoa kwenye mashaka ya habari ambazo zinaendelea kuvuma kwenye mitandao ya kijamii. Ila ni kujuza tu kwamba mpenzi msikilizaji, mpaka sasa hakuna tangazo rasmi ama habari rasmi kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ambavyo vinabainisha kwamba Rais Paul Kagame amefariki dunia. Video ile ya mwanzo ambayo umeiona ina takriban miaka zaidi ya 10 ambayo imefanywa na ule mpinzani wa Rwanda ambaye anajulikana kwa jina la Thomas Nahimana. Ni video ambayo tunaendelea kuona sasa hivi inazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kujuza tu kwamba sio video ya leo, ina miaka mingi tangu video hiyo iondolewe. Unaweza ukitazama kwenye mtandao wa YouTube na utahakikishia kama ina miaka mingapi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaendelea kuisambaza na wengi wanaamini kwamba ni video ambayo ni ya sasa. Video ambayo pili ambayo umeiona ni video ya RFI, nao vile vile ina miaka mingi tangu video ile ilivyotoka. Unaweza ukachunguza kwenye mitandao ya kijamii vile vile.
Basi acha niseme asante sana kwako wewe mpenzi msikilizaji ambao ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za mchana wa leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2025. Mimi langu jina ni Ite Eloge Lulonga, na tukikutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kwa ndo mara kwanza ulikuwa unatizama habari zetu kupitia mtandao huu, na kuomba kufanya kitu kimoja. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, basi acha niendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Basi kwenye comment unaweza ukatuambia unatisikiliza matangazo yetu ukiwa sehemu gani. Hii ni Kivu News Info, kisima cha habari na burudani. Karibu nikupashe. Bye bye na mchana mwema.